Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea bwana huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona uongozi wa Diamond Platnumz umeamua kuzungumza maneno mazito
Wameamua kutoa ya moyoni ya ambayo huwa yapo.
kutokana na hizi hashtag ambazo zinaendelea bwana kwa Harmonize. Unajua Harmonize sasa hivi ndo anatajwa kuwa ni msanii ambaye anamuumiza kichwa Diamond.
Lakini unakuta bosi yeye hata wazi big. Big unakuta yeye yuko busy tu na mambo yake.
Kwa sasa hivi naona unamuita, sasa hivi unakaribia kuacha kumuita Diamond Platnumz.
Big. Yeah, ni Big. Ili lipite jina hilo la Big kwamba Big ni nani? Ni Diamond Platnumz.
Kwa sasa hivi wewe sasa hivi utakuwa umuiti Diamond.
Nitakuwa namuita labda Chibu kidogo.
Biggie.
Big bana yeye hana noma. Huenda tu maneno ya watu ndo yanakuwa yale unajua mimi naamini kabisa kama angekuwa wasingekuwa wanaongea watu wa mitandao, japo ndo wenyewe wanapush muziki. Mtu anapendwa zaidi, watu wanamfuatilia, watu wana, yaani unajua kwa hizi timu zinapush muziki sana.
Kweli. Kweli.
Yaani timu ni nzuri ziwepo na ziwepo kwa sababu niwewe kumsikia hata kipindi kile
Babu Tale aliweza kuongeaga hivyo kwamba Babu Tale, labda unataka kuzungumza mtu mwingine, lakini ngoja kwanza nimuingilie Babu Tale hapa.
nilikuwa Okay.
Babu Tale ishawahi kusema kwamba muziki wetu unahitaji vitu kama hivyo.
Okay.
Kipindi kile ambapo Diamond amemuita Alikiba kwenye show yake Wasafi Festival, alafu Alikiba akaenda kuzungumzia mambo ya kivipenseli na nini, akasema Babu Tale akaenda kufanyia interview akasema hivi ndo muziki unatakiwa uwe.
Yeah. Mambo ya penseli, yeah.
Yaani huko amealikwa, huko ametukana.
Usipoe. Yeah.
Hashtag kama hizo ndo zinatakiwa kwenye muziki.
Of course. Pia hata Mheshimiwa Humphrey Polepole, yeye siku ile anasema uhuru kuna jambo. Aliweza kuulizwa baada ya pale kwamba vipi wewe unaonaje Harmonize na Diamond tena wakapatana, akasema haitakiwi wapatane, muziki uendelee hivi hivi ndio timu muziki unaopushi zaidi. Sasa wakipatana maana yake hakuna ushindani. Unaona? Aliona kwamba Ana kila mtu sasa wakishapatana maana yake hamna nini muziki, kila mtu atakuwa anafanya kwa afya.
Kila mmoja analala.
Lakini hivi mtu anakuwa anaumiza kichwa sema Harmonize nikichelewa tu Harmonize ananikanyaga. Yaani maana yake yani Diamond yupo juu. Unaona?
Kweli.
Anachotaka Harmonize anachokifanya ni kumshusha Diamond.
Diamond.
Kwa hiyo anafanya kazi kwa bidii ili amshushe.
Diamond na yeye anataka
Hataki sasa tena awe chini ya yule dogo, dogo apite. Unaona?
Kwa hiyo naye anafanya kazi kwa bidii.
Anafanya kazi kwa bidii.
Aendelee kutetea kiti chake.
Ili aendelee kiti chake cha enzi kibaki pale pale kwamba Simba ni Simba kama Simba. Simba ni Lion, Simba ni Big. Kwa hiyo ibaki pale pale.
Sasa Diamond bwana akaweza kumposti Zuchu. Au sio?
Okay.
Na ngoma yake Litawachoma iko namba 1, au sio?
Yeah.
Akasema kwamba iko namba 1, namba 2 pale.
Namba 2, yeah.
Kwamba Litawachoma iko namba 1, Cheche iko namba 2. Hizi ni audio jamani.
Hizo ni audio.
Zile. Akasema kwamba hongera sana kwa kuendelea kutengeneza rekodi pamoja na historia yako ya kipekee Zuchu. Litawachoma na Cheche namba 1, namba 2 trending on YouTube and Audiomack.
Yep.
Akasema kwamba asante sana, anajivunia kwamba anajivunia kuwa na wewe.
Maneno ya Chibu.
Hayo ni maneno ya Chibu, akasema side to side.
Okay.
Au sio?
Yep.
Side to side.
Side.
Litawachoma side Side to side.
Side to side.
So baada ya kuandika hivyo bwana Zuchu akaja akasema kwamba thank you much boss. Thank you so much boss.
Yep.
Au sio? Baada ya kumaliza kuandika hivyo, Ricardo Momo akaja akaandika kwamba Ricardo akaja akaandika kwamba hii ndo maana halisi ya kuinua vijana wetu, vijana wenzetu waliopo hali ya chini.
Okay.
Anasema kwamba leo watamuita mwimba taarabu, kesho akijitoa watasema kiboko ya Diamond kapatikana.
Da.
Kwamba leo watamuita mwimba taarabu, leo watamuita mwimba taarabu, lakini kesho akijitoa Wasafi watasema kiboko ya Diamond apatikana.
Leo wanamuita Mwimba taarabu. Wasafi.
Wakina Diva the Boss watamuunga mkono.
Okay.
Kina Mwijaku watampokea. Timu Harmonize, timu Alikiba watampokea.
Watampokea.
Ambaye sasa hivi anamuita mwimba taarabu.
Mwimba taarabu.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba maneno haya manake haya yameongelewa na uongozi wa WCB Wasafi. Manake wanaona ushindani ambao upo Sasa hivi.
Ricardo Momo. sasa hivi. Kwamba sasa hivi nyie mnamchukulia huyu hapa mara kakaza shingo, mara ni nini, lakini siku akasema kwamba mimi najitoa Wasafi nikafanya kazi zangu zingine huko nje.
Mahaters wote wa Diamond watampokea kwanza.
Watampokea Zuchu. Queen ameingia mtaani, Diamond paka utamkalisha. Siku hizi mpinzani wa Diamond kapatikana, si nini nini kapatikana. Hayo ni maneno ya Ricardo Momo.
Ricardo Momo.
Anayaona maneno mtandaoni yanayosambaa kwamba si nini nini, kwamba mtu unamtoa chini, mtu alikuwa hajulikani, yani anamaanisha kwamba mtu unamsaidia ametoka chini, kafika sehemu kapaa, YouTube sasa hivi ni yeye. Namba ile ukiangalia sasa hivi ile video ambayo ametoa leo Cheche ipo kama sio namba 5 hivi sasa hivi itakuwa Kama sio namba 5 namba 4.
Ile video? Imeshaingia trending eh?
Vibaya sana imeshafika.
Mimi bwana nilikuwa sijatembelea huko bwana.
Kama sasa hivi yani sasa hivi inaweza tumeshaingia hata namba 3. Maana mimi mara mwisho kuingia ilikuwa si namba ngapi?
Namba 4 bwana.
Namba 4.
Masaa 8 watu 400,000.
Imetembea sana. Kwa maana 24 Ya, inaweza kafikisha.
Hii ngoma maana yake masaa 20 haifikishi masaa 24 milioni 1. Haifikishi.
Haifikishi. Maana yake kwa masaa 19 hivi 20 itakuwa gonga milioni.
Masaa 19 20 Itakuwa imegonga milioni.
Umeona sasa ndo unakuja kuona mtu kama huyu hapa.
Kwa sababu sasa hivi ina masaa 8 watu 400,000.
Kwa maana yake Tena masaa 8.
12,000. Masaa 8 tena mengine watu 800,000.
800,000 inakuwa kwa hiyo inakuwa masaa 16 800,000.
800,000.
Kwa hiyo masaa 20 Na okay, inatembea sana kwa spidi.
20 milioni.
Kwa hiyo ndo maneno ya Ricardo Momo anasema kwamba hawa one day watakuja kumpokea mtaani ambao wanasema wanamuita ni mwimba taarabu. Watasema kwamba huyu ndo msanii anakuja kumkimbiza Diamond. Na magazeti yataandika Diamond akalishwa na binti yake. Unaona?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo bana ndo maneno ya watu yalivyo.
Ndo maneno ya watu.
Na binadamu hawezi kumzuia kuongea. Kwa hiyo mwache, mpe mtu uhuru wa kuongea.
Mpe mtu nafasi ya kuongea.
mtu Ya kuongea. Kwa maana yake Diamond yeye kinachotakiwa asisikilize maneno ya watu, ila afanye tu kazi kwa bidii.
Kweli.
Unaona, afanye kazi kwa bidii, ajitume. Mimi yani endelee tu kama alivyo yani. Mimi naamini Diamond ni mpiga kazi, ni mpambanaji, sio mtu wa kukata tamaa, wa kuacha kufanya kazi kwa sababu ya maneno ya watu. Diamond yuko pale pale, anaweza kumshusha Diamond ni vigumu sana. Watasubiri sana. Sio leo, sio kesho.
Kweli, kwa sababu Mondi bwana ni mtu ambaye ni creative.
Ni mbunifu na anajua soko, anajua biashara sasa hivi ya muziki.
Creativity kwa Diamond ipo kubwa.
Sure.
Na ukianza kumuona anashirikishwa na wasanii wakubwa, jua anapata kule madini ambayo Harmonize bado alikuwa hajapata.
Ya, bado nitakuwa kubali kwamba mimi bado kwa sababu kama Nigeria Diamond kishachafua. Nigeria wasanii wote kule kishachafua. Yaani wale wakubwa wakubwa ukimtoa Burna Boy.
Burna Boy ashafanya naye.
Ashafanya naye kweli, yani
Zikaona ba kwamba they call me Bana Tike, tika,
yule Platinum. Wimbo wa Harmonize ule ya. Lakini ukiangalia maanake wasanii wote Nigeria, Davido, Wizkid, Monster, Mr Flavour, Tiwa Savage, Yemi Alade, wengi wengi, yani kule kashachafua Tekno, yani kashaimba na karibia wasanii wote wakubwa. Umeona? Kwa maana yake toka Chris Beats si wakinani, yani kaimba na wasanii wote ambao unawafahamu wakubwa Nigeria. Umeona? Kwa Diamond tutakuwa tumkubali kwamba kule West ameshamaliza. Umeona? Kwa sasa hivi ndio maana anakuwa na cross border kutoka Anaenda ameingia sasa kule Marekani.
na Marekani anaingia.
One day tupo tunamwona Drake tunasema ya this is Simba. Wataanza kusema Drake.
Hata huyo Beyonce ambao anataka imbe naye ataimba naye.
Issue ndogo sana. Issue ya yani Sallam SK na muamini. Issue ndogo sana hiyo.
Unamwamini sana Sallam SK?
Sallam SK yule ni international manager.
Nyamwezi.
Yule ni manager kimataifa. Kwa hiyo issue ya kufanya connection tu na kumcheki na kumwongea naye ni issue ndogo sana.
Bwana Cardi B.
Yeah.
Nataka tufanye collab bwana na Diamond.
Ila japo kuna gap zingine kuna kuzifikia ni kazi.
Kama vile
kama upate Cardi B, umpate Justin Bieber. Yani kuna watu wengine wanasema huyu ni moto mwingine yani. Yani nenda yani unajua mtu anakuangalia hivi nikitoa ngoma na huyu kijana ambaye anajiita Diamond pata Justin Bieber sasa. Anani boost na mboost. Na mboost. Hapana, siwezi kufanya hiyo kazi. Na hiyo dogo kwanza ni star. Yani mtu ambaye ana views wengi duniani toka wasanii wote wameanza kuimba.
Ana subscribers wengi duniani.
Wengi kwa wasanii wote.
Kwa wasanii ndo ana followers.
Followers ya anazidi. Kwa wasanii followers kuna kadada kana mzidi ka Selena Gomez.
Okay.
Kale kanampiga. Kwanza kale account yake ile walichukua kalikuwa na followers karibia milioni 200 na karibia 300.
Okay. Lakini subscribers na follow na views Anaongoza.
Na views yeye ndo anaongoza. Subscribers wengi.
Ana milioni 50 sijui na mbili.
Yeye ndo anaongoza kwa wasanii wote duniani. Alafu na views ana kama bilioni kadhaa, bilioni 60 na ngapi?
23.
Maana yeye ndo anaongoza. Yule kumpata yeye inakuwa ni kazi.
Kazi.
Sana.
Weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.